Kwa wafanyakazi, yani Workers Compensation Fund na abbreviation yake ni WCF, ni taasisi ya hifadhi ya jamii iliyoanzishwa kwa lengo la kushughulikia masuala ya fidia kwa wafanyakazi wa sekta ya umma na sekta binafsi Tanzania Bara. Mfuko ulianza kutekeleza majukumu yake ya awali tarehe 1 ya mwezi Julai mwaka 2015, na ilipofika tarehe 1 ya Julai ya mwaka 2016 mfuko ulianza rasmi kupokea na kulipa fidia ya wafanyakazi pale mfanyakazi anapokuwa ameumia, kuugua ama kufariki kutokana na kazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo haya ya siku 5 yameandaliwa na WCF kama sehemu muhimu ya kuwezesha mfuko kutekeleza vyema jukumu la kufanya tathmini ya ulemavu kwa usahihi na kwa wakati pindi mfanyakazi anapoumia au kuugua kutokana na kazi. Mafunzo haya yamewaleta pamoja madaktari kutoka hospitali za umma na hospitali za binafsi kwa ngazi zote kuanzia vituo vya afya hadi hospitali za rufaa za kikanda. Uelimishaji wa aina hii ni moja ya mikakati ya WCF ya kusogeza huduma karibu zaidi kwa walengwa, na hii inakwenda sambamba na kasi ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kufungua nchi ambapo uwekezaji umeongezeka katika maeneo mbalimbali hapa nchini.
Medical Practitioners Training, na madaktari wengine 133 wamepata mafunzo kwa vitendo, hands-on impairment assessment training. Ndugu washiriki, mafunzo kwa madaktari yana malengo makuu matatu. Moja, kuwajengea madaktari uelewa juu ya taratibu za kuwahudumia wanufaika wa WCF. Mbili, kuwajengea madaktari uwezo wa kufanya tathmini ya athari za kibiolojia zinazosababishwa na ajali za kikazi au magonjwa yatokanayo na kazi, impairment assessment. Kuwajengea madaktari uwezo wa kuyatambua magonjwa yatokanayo na kazi, occupational disease diagnosis. Pamoja na malengo makuu ya mafunzo haya ambayo ni kupata elimu na ujuzi, kuna jambo lingine muhimu kwa upande wa taaluma yenu madaktari, kwamba madaktari wanaohudhuria kupata alama CPD points ambazo ni muhimu katika kuhuisha leseni zenu za kitaaluma. WCF walianza kuratibu jambo hili kuanzia mafunzo ya Mei mwaka 2023. Haya kwa madaktari kwa mzunguko kwenye kanda mbalimbali. Kwa kuzingatia mzunguko huo, mafunzo ya sasa yanajumuisha madaktari kutoka mikoa ya kanda ya nyanda za juu kusini na mikoa ya jirani. Na mkoa wangu Iringa ndio mwenyeji safari hii. Asante.